Hello guys, once again Mark Mr International, kama kawaida venye tunasemanga subscribe stroke subscribe. Thank you everybody kwa wenye wanaendelea kusubscribe, na kama wewe ni mgeni hapa, please enda pale kwa subscription, inaitwanga aje nini? Inaitwanga aje subscription button ama nini?
Bado.
Okay, wacha tuweke button. To everybody mwenye anazidi kuni encourage, those who are calling me and texting me, nawashukuru sana. Najua all shall be well. Kama kawaida, leo ni siku ingine, though leo we are a bit dull juu mambo inazidi kukua tough kidogo. Leo kidogo kidogo. Oh, by the way, salimia my people.
Saseni, mko aje? Subscribe, like, share, comment.
Yeah, huyo ni Mrs. Zamzam mwenye hapa very soon anaenda kukua one of the biggest chefs juu amesomea catering, lakini sasa juu ya mikakati na stakabadhi ya mfuko yangu hainiruhusu kumrudisha shule kwa saa hii juu bado mfuko iko somehow down, though alikuwa ameshaanza, but wewe usijali, hiyo zaidi ya hapo tumeachia Mungu. So today endelea tu kupambana na hali as much as ni tough. Mambo ya Felister, like today, leo nilipigiwa na madam fulani akiniambia yeye ndio chief. So Felister amechukua another step ya kwamba since sijalipa deni and then I'm being accused of nimetumana ya kwamba Felister anaenda, nilimtumania watu wamuue because ana claim kuna watu wa black wamevaa kama ninja. So I'll be heading huko kwa chief nisikie juu nimeaccusiwa of kutuma watu waende wamuue Felister, ati juu mimi nataka kumuua ndio niweze kuchukua mtoto na ile balance yake yenye ilibaki. But all in all tunasema tu hizi ni zile temptations za kawaida. I know God is watching, na mimi mwenyewe, mimi Mark, siwezi tuma, sijai ua hata mtu kwa maisha yangu, na siwezi tuma mtu aende amuue Felister ati juu nataka mtoto. Yeye akifeel anaweza kaa na mtoto ni sawa, ni sawa. Mi maamuzi ni yake, na anyway, no problem. God knows. God knows why. Hizi ni zile temptations za kawaida na hizi ni mapito. Na dunia obviously haikosangi challenges, na through challenges ndio tunapata kitu inaitwa experience. All shall be well. Mrs. Zamzam, uko na jambo au una feel aje, like unaona hiyo toughness yenye tunapitia?
Na feel tu imekuwa too much, lakini pia ungetuambia tusimame na wewe. Mimi kukuja sikuwa najua kila kitu napitia, lakini juu nimejua bado sirudi ushago. Nakaa hapa na wewe tupitie kila kitu pamoja.
So uko ready kupambana?
Niko ready kabisa.
Are you ready? Are you getting strong and stronger each and every day?
Kabisa. Mm.
Mambo itakuwa tu freshi. So we hope for the best as much as imekuwa ni ngumu, imekuwa ni tough, but tutabeat hizo challenges. Every day tunaweka Mungu kwa maombi. Ah, ati tunaweka Mungu ni kuchanganyikiwa kidogo, yani like ni stress by the way. Sasa wewe ni nini tena, hujachoka na matatizo zako?
Mi leo sijakuja kwa kuzozana na wewe. Sawa? Nimekuja nikwambie.
Ah.
Yaani leo Sijakuja kupiga kelele kabisa. Sijapiga kuongea, sijakuja kuongelesha, kuvurugana na wewe plus your sister, sitaki kabisa. Juu nimechoka.
Sawa basi, sasa enda. So tulikuwa tunaendelea na program zetu. So we, you just leave.
I am not done. I am not done. Kenye kimenileta sijafanya. So just keep quiet and listen carefully, si ndio? I think uli receive call from that madam kwa chief. Si ndio?
So sema shida yako.
Ulipigiwa simu?
Ya, nimepigiwa, si uende basi.
Uli receive?
Kwani obvious ukipigiwa si uta receive.
Mi nataka tu ukimalizana na shughuli zako my dear brother, uende kule. Nimeenda kule nikamwelezea everything. Hmm? Hao watu wako wenye ulikuwa unanitumia waniue, yani like Mark, you are threatening me. Unataka kunimaliza sababu nimekuchosha na kelele hapa na pale. Na it is my right kukuja kukuongelesha kama mwanamke. Jua hujui uchungu yenye napitianga na mtoi. Na mtu asione kwamba ati nakuja nafuatana na wewe sababu sijui mtoto mmoja anaweza shinda kunilea. Siwezi lea mtoi na ako na babake. He is not dead. This man is not a dead man. You are alive. Si ndio? So sifai kuchukulia majukumu yenye wewe mwenyewe unafaa ufanye, si ndio? Zamu, ama nimeongea vibaya?
Eh, unaongea vibaya.
Nimeongea.
Wewe unaongeanga vibaya. We fanya tu hivyo.
Oya, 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 oya. Sitaki kelele. Unasikia? Sitaki kelele. Juu usha sikilizana na brother yako muongee hivyo. Leo sijakuja kwa vita yoyote. Nimecome in peace. Unasikia? Na sitaki problems.
So unani accuse ya nini?
So like nimeenda kule
Why are you accusing me ya kwamba nataka kukuua?
nakwambia, but it is the truth. Hiyo ndio ukweli. Na imagine hata hiyo nyumba yenyewe sikulala jana kwa hiyo nyumba. Nilienda nikalala na Bomet. Unasikia?
So unaniambia nisaidie nini?
Bomela.
Si ulalange huko.
I mean Bomela. Mi namuita hivyo Bomet. Hata kama inakushtua ni nini, is my friend. I call her Bomet. Nililala kwake, mtoto nilipeleka mahali ambapo hata sitaki tuongelee story ya mtoi. Wewe ukimaliza hapa, enda kwa chifu direct ukaelezee, umalizane na hizo madeni. Alafu tena the another thing, sirudi kwa hiyo nyumba.
So sawa, si ukae tu na Bomet wako, ufuate nani?
So like mi nataka nikufuate. Sikai na yeye, sikai na yeye and you are here.
Mimi na usinifuate tafadhali. Usinifuate.
Nitakufuata mpaka kwako leo Mark. Sitaenda nilale mahali kwingine.
Hakuna mahali naenda na wewe.
Sitaenda nilale kwa rafiki na ni I have a husband.
Mimi your husband.
All of you calling yourself a husband. For what reason? Kwani wewe unalalanga wapi?
Haya basi.
Hakuna mtu mwenye anafaa kuchukulia majukumu my brother.
Kitu cha kunishangaza ni unanidharau na bado unanifuatafuata, ni kama inzi imeona sewage mahali.
Hiyo ni majukumu unafaa utumize. We ni masiwage. So inzi anafuata sewage.
Na silete mtoto tukae naye basi.
We uende.
Mtoto siwezi kuja na yeye hapa.
Mbona?
Ndio ampeleke huko kwa Illuminati yake.
Wewe
Na sasa mbona
Anataka
kichako inakuwa.
unamfuata kila siku?
kutoa mtoto wangu kafara.
Unanifuata ya nini?
Nataka umalizane na shughuli ya kutoa pesa upeleke kwa madeni.
Unataka.
Mwanzo hata sitaki hivyo. Enda tu kwa chief. Juu story yako yote nilikuwa nimewaelezea. Ndio maana yake alikupigia simu. Unasikia? Nataka hii story tumalize kabisa.
So you are accusing me ya kwamba nataka kukuua.
Sitaki kelele na wewe ya every time Felister ana quarrel. Every time Felister anapiga nduru. Every time.
Juu saa hii unafanya nini? Si bado tu you are quarreling as usual.
Sai, I am not doing it. In fact, shukuru leo nimeongea kwa upole. Juu nikitoka tu hivi naongea sahi. Nikianza tu kuteta na wewe sahi, I think hata akili yako itapasuka leo. Unasikia Mark? So, ukimaliza hii shughuli yako na huu dadako, paka kule.
So umeenda kwa chief kufanya nini?
At least asikize huu ujumbe. Juu ni what? I think hivyo ndio itakuwa inaleta amani kwa hii familia ya Mark. Hivyo tu, Zamu.
Si kwa familia, sema yes, lakini si kwa familia yangu na wewe.
Kwa familia ya Mark. Kwa familia ya Mark, even it is you and me, ni your family. Unasikia? So hivyo ndio amani itakuwa. Kati yangu na wewe heshima itakuwa. I think heshima itadumu.
Heshima, but kitu ujue hakuna nani alitu, unajua kitu unanishangaa.
Juu huwezi tuma jambazi kwangu akuje uaniue. Huwezi sema unataka kunimaliza juu nimekuchosha na madeni ambapo sijui wengine wanasema deni nilienda nikakula mwenyewe.
Unani accuse of nataka
I hate with your kid. Unasikia? Ni mtoto wako ndiye alikuwa ananituma kule. Niende
na
Na si pia
nikakopesha hiyo deni.
hii jambo
unaweza fanya kazi.
Ambapo singekuwa na mtoto na wewe, mi nafanya kazi lakini siwezi lipia huyu deni yake.
Kazi wache kuchukua madeni.
si wewe ulipe.
Alafu mtoi akule nini?
Si unafanya kazi ama
Kwani kazi
Zamu wewe akili yako haifanyi kazi vizuri.
pesa yako ni ya nini?
Saa hii hata hiyo nyumba sirudi. Hiyo nyumba yenye naenda kuishi saa hii na mtoto wangu ni Mark atajua ni wapi. Hata kama tunaenda kwake tutaenda leo.
Hata kama unalalanga misituni, tutaenda tulale huko msituni na wewe. Juu wewe nasikia unajisifu eti wewe ni houseless man. Sijai sikia mtu kama wewe anaitwa houseless man. Are you on your senses? Si utumie tu akili yako. Kila time hata nilijua tu vizuri nitawapata kwa hii njia. Kila time unasimamanga tu na huyu dadako kwa hii njia. Ukihesabu wapita njia. It won't happen, my dear. Today sipigi kelele na nimeongea kwa upole na hivyo nimekoma hapo na sitaongea tena.
Ungekuwa una
Unasikia?
sasa umeshaongea, so unataka nikusaidie aje?
Eh. Nataka ujibu ndo niende.
So mi kwenda kwa chief itakusaidia aje?
Italeta at least unaona?
So niende kwa chief, whatever happens, then una expect niende urudi unifuate.
Enda huko. Hiyo ni kitu obvious, nishakwambia kule sitalala na sitaenda nilale kwa Bomela today. Nitakufuata tuende tulale na wewe.
Wewe ni kama siku hizi unalewa wewe.
Silewi.
Siku hizi umeshakuwa mlevi.
Silewi na mi si mlevi.
Hata tu kuongea yako na nani?
Leo tutaenda tulale na wewe. Ndio pia mimi ni wewe, ndio mimi pia nijue unalalanga wapi.
Kwani unajilazimisha kulala na mimi?
Hata kama unatuma si mambo ya kulazimisha nani Mark, unasikia?
Hata kunishika bana.
Nakushika, hata nikitaka nakushika, nakushika na nitakushika mbele ya dadako. Usiniletee ujinga. Nimekuambia leo sijakuja hapa kupasua akili yako. Na ukitaka nitaipasua na nitarudi na hiyo kofia yote huko nje. Unasikia?
Wewe ni kama umeanza kukua under the influence of drugs.
Hakuna cha drugs. Kama ni kuleo ni wewe unanilewesha basi na hii maneno yako ya uchafu kila mara kelele, mara oh, mara Mark hii, mara oh, unakaa tu kama sijui nikuite aje.
Na unajua wewe Bomela ndo anaharibu akili yako.
Kama ni kuharibu basi ni wewe ulimtuma kuja aniharibu akili. Is she not your friend?
So
Huh?
Friend ya nani?
unafanya kazi na unafuatafuata Mark.
Huh?
Ndo nashangaa na hii kitu.
Mark. Endelea kushangaa na hii kitu. Na wewe unafanya kazi, wewe si ulisema utamlipia hiyo deni?
Sina tafuta.
Funga mdomo yako.
Wewe si pesa zako uende utafute nyumba ingine.
Funga mdomo wako. Funga mdomo wako.
Unafuatafuata nini Mark?
Nimesema ufunge mdomo wako. Usiongee tena. Unasikia?
Anafanya kazi na analala kwa nyumba ya mtu.
Acha tuongee na Mark, funga mdomo wako. Unasikia? Shut up your Mark, mwambie, si nimekwambia sijakuja hapa kwa vita.
Sifungi. Hizi vita tunakwambia ukweli.
Funga mdomo wako. Hey.
Wewe unakuanga tu kisirani.
Usianze akili zangu zianze kupasuka hapa saa hii sababu ya wewe.
Na si ipasuke hata uende, upasuke uende.
Utanichafua roho. Sitaki kelele. Leo nimekwambia sijakuja kwa vita.
Na hii kuna fununu nasikia na ndo bado nafuatilia tu. Sijui kulala na mtu anaitwa sijui Kayo.
Kukuhusu. Kukuhusu.
Na mtoto kuna kitu niliona na kuna kitu niliona ati huyo mtoto ukisema tu na hii mdomo yako refu kama ile biki ya panga, ukisema ati mtoto si wangu.
Nyani aone kundule. Wewe. Hakuna mwenye atatimiza, hakuna mwenye atachukua responsibility ya damu yako.
So kuna kitu unanifichia.
Kwani are you not sure that you are the father of the kid?
Si ulikuwa unapayuka ukisema mimi siwezi zalisha, si ndio?
Unajishuku. Unajishuku. Eh?
Si ulikuwa unasema siwezi zalisha.
Sahi huwezi zalisha. Sahi huwezi zalisha.
So umemweka kwa chupa.
Ni wangapi umewatia mimba baada ya kuachana na wewe for a long period?
Huyu ni mchawi.
Wangapi umewatia mimba?
Huyu anakuanga mchawi.
Na nitakuroga zaidi.
Umeweka Mark kwa
Mwanzo hiyo kitu nitaiweka upside down. Inafaa iangalie chini, itaangalia juu ikitembea.
ushindwe, ushindwe.
Anakuanga mchawi mkubwa sana.
Na nitakuroga zaidi. Eh?
Na urogi yako itanishika, wacha nikuambie.
Na hiyo uchawi wangu ndio ulinioa. Si ndio? Tulikuwa tukiroga na wewe, of which mchawi anasema mchawi mwenzake.
Huyu
Huyu brother yako
mtu fanya.
Brother yangu si mchawi, wewe ndo mchawi, wewe ndo mchawi.
ni mchawi, hata ni kama ni yeye ndiye amekuroga saa hii unakuja hapa umeparara kama kondo ya nini? Amekuroga saa hii umekuja hapa.
Wewe unaona sister yangu ameparara.
Si unaona hata umekosa mbele wala nyuma, umetoka bara, umetoka bara, umekuja hapa kusimama na yeye kuhesabu wenye wanapita njia hapa.
Ukimwangalia hata venye amevaa. Wewe umeona hii longi? Wewe umeona ameparara. Unaweza linganisha, wewe angalia vile ni msafi, wewe hebu angalia, umekuja hapo unanuka jasho mbaya, uende huko.
Hey, acha nikwambie hakuna cha jasho wala nini. Ni huyu dadako ndiye ananuka kando yako. Si umrushe huko nje.
We, hata hii ni kitu hata kila mtu anaona.
Yeye ndiye ananuka juu umesimama na yeye hapo for a long time.
Wewe hebu muangalie msichana sistangu mrembo msafi. Tena anaamkanga asubuhi, anaosha kila kitu, vitu hata ulikuwa unashindwa.
Sitaki kuongea na chizi. Sitaki kuongea na chizi.
Fanya saa mimi ni chizi, ondoka.
Hata nilikuwa nashindwa ku
Yeye ataamka, aoshe, avae, apige nguo zake pasi zenye alinunua, aweke hapo.
aoshe nini? You know what? You know what?
Wewe na uchafu zako, vyombo ulikuwa unashindwa kuosha, vyombo ya usiku ulikuwa unashindwa hata kuosha.
Sitaongea na fool. Sitaongea na fool like you. So wewe pia ni wewe si ni mwanaume, si pia wewe ungekaa pale kama nilikuwa sizioshi.
Umewacha hapo siku mzima na unajiita bibi. Ulikuwa haukuwa ufunzwa utamaduni.
Ungekuwa utamaduni. Wewe ndio utamaduni. Wewe ndio utumie hiyo duni wako huko kuosha hizo vyombo. Ungekaa chini uone Felister hajaosha vyombo.
Lazy woman. Fanya tu hivi. You are too lazy, you are dirty, you are dirty.
Acha nioshe. Like Mark. Lazy woman, lazy man.
Sitaki mambo yako.
Hmm?
Hata ule bome lako pia anakaa tu kama wewe.
Wacha nikwambie, lazy woman, but you are a lazy man.
Lazy. Sawa.
Eh.
I accept.
So unaona hata sasa hivi ni wewe ni bushman, unalala tu kwa msitu.
Na tunafurahia kulala huko.
Juu umekosa makao, you can't work, you can't do anything.
Yes.
Kazi yako tu ni kusimama, kufurahisha tu wapita njia, kuwachekelea, kuwafungulia.
Ni sawa. Yeah.
I'm even worried. Huyu mwanaume anawasaidianga nyumba.
Wewe unafanya kazi na pesa zako zinaenda wapi?
Unataka kujua mahali pesa zangu zinafanya?
Prostitution.
Ha?
Prostitution.
Zinafanyanga umalaya venye amesema.
Anajijua.
Nikose kujuaje? Ha?
Prostitution.
Nikose kujuaje? Mimi nishakuongelesha, sitaki kelele na tusigugurane hapa saa hii tena.
Nasema tu mbele tu ya hata dadangu akiwa hapa.
Eh, sema
Unaona? Unajua vitu mingi naweza sema na huyu ni nani?
So umeleta wachawi wako tuangalie.
ati wachai wako. That hiyo ndio group yenye brother yako anafanyanga nao kazi.
Huyo mtu ananiangalia aje?
Huyu mlevi. Eh? Ni yule wa bangi. Si akitoka hapa ameitwa tayari.
Ananiangalia aje?
Kwani nani akujui Mark?
Unajua umeanza kunitumia watu.
Angalia magroup yenye umeanza kuingia tena.
Umeanza kunitumia watu.
Angalia.
Ama hao ndo watu nalalanga nao.
Mimi Felista nilale na watu kama am I mad woman?
Yeah.
Ama ni wewe ulikuwa labda nakushuku wewe.
We.
You see? Umeona akipoint nani? Brother yako kunguru. Mbaki hapo na wewe ukimaliza, fuata huku nyayo uende ukamalizane na shughuli zako. Jinga hii.
Unaona? Kuna maneno hapo.
Mark ni nani?
Ukiona amenitumia huyo mtu, jua mtu venye anakaa, anakaa muuaji, sijui kama umemuona.
Na anakuangalia vibaya.
Hapa kuna maneno. Huyo ni mtu ametumwa. Na niko sure huyo mtu ametumwa kunifanyia jambo mbaya.
Mark, si tuhame tu tuende mahali pengine.
Sikudanganya. Shida ni pesa ya kuhama tutatoa wapi? Pesa ya kuhama. Juu mimi nakwambia huyu Felista ako na maneno. Kuna maneno, kuna hidden agenda. Hata kwa huyo chief sioni nikienda. Kuna mauaji, mimi najuanga kuangalia mtu na instincts hazinidanganyangi. Huyo mtu ni muuaji.
Na kwanza wamefuatana tu.
Kuna maneno.
Hey Mark, sasa tutafanya nini?
Itabidi hapa sijui tutafanya namna gani. Kwa sababu huyo mtu anikalii mtu nini. Felista ndio unaona anani accuse of kutuma watu. So ni kama pia ameanza kunitumia watu.
Na itabidi tusikuwe tunakaa hapa sasa.
Juu huyo mtu itabidi tumechange mahali. Hata kama tunakujanga hapa kwa utajua, itabidi tuache kukaa hapa. Felista kichwa yake imeanza kuwa mbaya. Huyo mtu ni murderer, sikudanganyi.
Mama, shetani zimeingia bibi yako.
Mimi sijui nini imefanya Felista. Kwanza kuna kitu inaniumanga sijui. Alilala na mtu anaitwa Kayo. Na hii kitu anani accuse nayo hii ya nini? Kuna kitu hii anasema hii yenye mtoto si wangu. Sijui ni nini Felista anataka kwa maisha yangu. Yaani hadi sasa na regret kwa nini naanza kumtafuta. Huyo mtu namshuku.
Mimi hadi nimeanza kuogopa Mark.
Hapo kuna maneno. Na huyo Felista itabidi nitapambana na yeye. Mwenye atakufa wa kwanza akufe.
Hawezi kufa Mark nikiwa.
Mwenye atakufa wa kwanza akufe. Wewe ukienda home siku utaona tu sasa mimi nimekufa na nimelala hapo chini mnanizika. Make sure hizi vitu zote juu sitaki mama ajue na hao wengine.
Sasa utazikwa wapi ukikufa?
Mimi nikikufa wewe fikisha habari huko, kwa sababu hapa penye imefika nimeshaamua. Mimi nimechoka na hizi maneno. Kama ni kufa, it's either mimi nitakufa ama Felista ndo atatangulia. Sikudanganyi. Na wewe ngoja utaona.
Na sasa ukikufa mimi nitabaki na nani?